Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, nipo mitaa ya Mabibo huku Makutano katika mtaa wa Jitegemee ambao nimekuja kuzungumza na wadau mashabiki wa Young Africans wa tawi la Yanga Mabibo Classic wenyewe wanaliita. Wanasema ushindi ni jadi yenu. Kwa nini ushindi nyinyi jadi yenu Rasta?
Bwana, sio ushindi jadi yetu kwanza, tunaangalia kwanza hata idadi ya makombe ambayo tumechukua, ubingwa kila siku.
Ndio.
Hapa tuliteleza tu kidogo katika moja
Makombe mangapi ya Rasta?
Makombe 27.
Makombe 27. Sasa mbona mnaanza kutambiana, wanasema bwana sisi ndio klabu bora ambayo imechukua makombe Afrika Mashariki na ya Kati.
27.
Kwa maana Simba wanasema hivyo.
Bwana, unajua ubora unaonekana kule kuchukua mataji. Mpira wa miguu sio kama picha ya X yani. Mpira wa miguu uwanjani. Yaani ubora unaonyesha pale unapochukua kufanya jambo lako. Makombe ndio unaonyesha ubora wako kwamba wewe ubora kiasi gani.
Ndio.
Ndio.
Tawi lenu labda nataka niambie, manake nikiliangalia naona ni jipya kidogo kwa historia, hata shoti historia tu, kwa maana lilianza lini na tayari mshakuwa wanachama, yani mna tawi kamili ama ndio mnaelekea kwenye hizo process?
Bwana, tawi bado haijakamilika vizuri, lakini limeanza kabla hii ya mechi ya kirafiki ambayo tumecheza hapa nyuma, ambayo tulifungwa goli moja na wale jamaa zetu wale. Lakini sisi tupo tuna wanachama kama watu 100 hivi.
Maana katika ile siku ya mwananchi ndo mlilianzisha ile tawi.
Alianza kabla ya siku ya mwananchi.
Lilianza kabla siku.
Sema sasa tutafanya muendelezo kwa sababu bibi ambaye ametugia ile eneo naye mpenzi sana wa Yanga. Na kautaona vijana wake wenyewe tuna hamasa hamasa na ile tuna amshamsha kweli ya Yanga. Sio wanafiki wanafiki watu wa mpira. Ndio maana akatugia ile eneo na tulianza kabla hiyo game zote za Yanga ambazo za mwaka huu. Yaani kipindi cha usajili sisi ndio tulikuwa tunafanya mambo yetu.
Na tangu mlijenge hili kuna mechi ngapi mmeshinda?
Bwana,
Manake nyota njema wanasema inaonekana asubuhi.
bado mechi tumecheza mbili za kabingwa. Lakini ukiangalia mechi za kirafiki tumeshinda mechi kama tatu hivi. Tumefungwa mechi moja kimataifa.
Na tuanze za mashindano zile.
Za mashindano tumefungwa mechi zote mbili. Lakini
Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake ngoja ndugu yangu anasaidia. Hii maana yake nini? Bibi kajitolea nafasi kwa maana ya kujenga. Lakini tangu mkabidhiwe mmepoteza.
Ni maandalizi tu yalikuwa machache, ila tutakuwa sawa.
Ndio.
Maandalizi tu yalikuwa machache. Yanga hatujakaa muda mrefu pre-season, hatujakaa Morocco kama ulivyoona. Morocco tumeenda hatujamaliza hata siku za kambi, tukarudi ndio tunakutana na michuano kama hiyo mikubwa. Kwa hiyo timu ni nzuri na utaka kuthibitisha hilo, njoo Jumamosi pale, mashabiki wa Yanga njoeni kwa wingi Jumamosi muone timu yenu ipo, maana wale wasiokuwepo ile siku ya Rivers United wote watakuwepo, Aucho, Mayele, Bangala, ni Shabani Juma, wote watakuwepo.
Jumamosi hapo kwa Mkapa. Hatari.
Kwa hiyo kazi itakuwepo Jumamosi, lakini kuhusu timu, mashabiki wa Yanga timu ipo na timu tunayo kali, isipokuwa tu maandalizi yalikuwa madogo kwa hii michuano tu nini. Lakini timu
Ndio, umezungumza vizuri. Kwanza unaitwa nani kwanza? Wangetaka kukufahamu.
mimi naitwa Abdul Sudi.
Abdul Sudi, sasa umezungumza vizuri, lakini mna timu kali, mnacheza vizuri, lakini inatajwa kuwa sababu kubwa kwamba hamna muunganiko. Uoni kama itakuwa maanake hamjapata muda mwingi tena kufanya mazoezi kwa pamoja. Hamuoni kama itawaletea shida kuelekea katika dabi ambao ukiangalia kama Simba kidogo wao wanaonekana wachezaji wao ni wale wale.
Shida sisi toka tushawini sababu tushacheza mechi kama tatu tafu. Tumecheza na Zanaco mechi ngumu, tushacheza tena Rivers United home and away mechi ngumu. Kwa hiyo sisi tunakutana na Simba ya kwa sisi tushapata moto tofauti na wenzetu. Yaani wenzetu tunaenda kukutana nao wana wachezaji kama mbao, kama mtu kama Kanote kaenda kucheza juzi na hayo watu wa kikosi cha pili kama yule unaenda kumweka mtu kama Aucho. Kweli jamani, ndugu zangu Simba njoeni, lakini kani mkijua Jumamosi mnatoka vilio.
Wao wenyewe wanalijua hilo.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe wanalijua. Kwanza Simba, mi Simba namjua Diamond ndo Simba, hawa wanaitwa Makolo.
Kwa nini Makolo?
Oh, angalia jezi yao. Kuna kibiliti, siji kuna sabuni, kuna unga. Sasa we kweli jamani, lazima aitwe Makolo, kitunguu swaumu, sijui nini. Kwa hiyo sisi Makolo hawatupi pressure kabisa. Yaani Makolo sisi hawatupi pressure. Inshallah Jumamosi naamini tutatoka kidedea pale.
Mtotoka kidedea. Vipi ndugu yangu?
Bwana safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Idi Maingo.
Idi Maingo.
Yeah.
Mbona umekuwa kinyonge kinyonge kweli wewe Jumamosi nyinyi nafanya jambo lenu nyinyi?
Bwana, kwanza sijawa kinyonge, nilikuwa nasikiliza wana Yanga wenzangu pointi zao kwa wanaongea zipo fact. Yaani nikwambie kitu bro. Sisi wananchi afu hatupoi. Afu hii Mabibo Class kuja tukuta kwenye vibe yetu.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kwanza naipenda kuizungumzia Yanga katika safari hii. Sio timu ya kutuangusha kama wana Yanga. Alafu nikwambie kitu kimoja. Katika season iliyoisha, katika wachezaji ambao wamefurahi kuondoka kwa Tuisila Kisinda alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala. Unanielewa vizuri?
Kwa nini? Wewe umejuaje?
Obvious kila mtu anajua katika wachezaji waliopata wakati mgumu katika dabi ni Mohamed Hussein Tshabalala. Na nakwambia katika wachezaji ambao watapata wakati mgumu katika season hii basi ni Mohamed Hussein Tshabalala. Ujio wa Shabani Juma yeye mwenyewe analala na umiza kichwa. Yaani kwa sababu anajua kakutana naye mara kadha, zaidi ya mara 4 na shughuli yake aliiona. Sasa nikwambie kitu kimoja. Njoo Jumamosi hapo Benjamin Mkapa. Au sio bwana? Alafu kama unaweza kurudi Jumamosi hiyo hiyo Mabibo Classic.
Mimi nitarudi.
Wewe rudi.
Shughuli zangu mimi lazima nitarudi.
Ehe, na mimi nakwambiaje, kama unaweza kurudi Mabibo Classic kwa Jumamosi hiyo hiyo, njoo uone watu jinsi walivyokuwa wametukimbia.
Lakini msije mkanikimbia.
Pale siku naona kuna jamaa zetu pale wanajiita fair play. Hawana fair play. Kwa sababu fair play wangekuwa fair play siku ya Simba Day wamefungwa, wamekimbizana mpaka mtu anadai hela yake ya hela ya usafiri.
Hela gani tena?
Sijui unanielewa vizuri. Hela ya
Nini wadai? Hebu wahadisie watu wanaokutazama pale vizuri. Kwa nini wadai hela?
Obvious kwamba wameshindwa kupata michango kwa wakati, wameenda kwa mwamko, kwa sababu sisi tulifanya ngao ya hisani, tumeenda kwa kuatia motisha. Hapa tumeondoka na private blaza ambazo wao hawajawahi kutegemea kama Yanga wanaweza kufanya hivyo katika mtaa wetu. Sijui unanielewa? Wakaweza kufanya na sisi tuhamasishe wafanye cha kwao.
Kaonyesha uklasi.
Yeah, mwisho yeah. Alafu sisi nikwambie kitu kimoja brother. Yaani umeona ile neno Mabibo Classic tunaifanya kutokana na hali yetu. Yaani hali yetu ni ndogo, lakini sisi tunaifanya Mabibo Classic ionekane, twende na level ambayo ile Classic yenyewe inavyotaka. Sijui unanielewa vizuri. Sasa ndio maana nakwambia rudi Jumamosi baada ya mechi kuisha hapa Mabibo Classic, afu uone ile Mabibo Classic jinsi ilivyo, watu wanavyoitangaza wanaitangazaje. Utakuta vibe ya Mabibo Classic jinsi ilivyo. Yeah.
Labda bro nikwambie, sio rudi Jumamosi. Wewe tunawaomba, sisi tunawaomba nyinyi watu wa Dauda. Dauda si ndio? Ehe. Sisi nyie kila baada ya mechi ya Yanga kubwa mwe mnakuja. Kuna mengi tu mazuri. Na Jumapili nawaomba mje kwa wingi, mje kuona vibe la hapa la Mabibo Classic. Brother, au unakosea?
Alafu pia usisahau kuna pisi kali hapa.
Eh.
Kuna pisi kali kweli kweli ambazo zote ni Dar es Salaam.
Hamna leo hujazikuta. Mama Mudi, njoo mama.
Wakati Manara yuko Simba alikuwa anaambiwa bwana Yanga kuna mitulinga.
Njoo.
Hamna watoto wazuri, watoto wazuri wapo Simba.
Huyu mama mmoja wa wadau. Mama Mudi njoo.
Yani hata ukija hapa mtaani ukiangalia
Kwa heshima Mama Mwajuma naomba umpishe akae hapa. Kwa heshima Mama Mwajuma. Mama Mudi.
ukiona demu yoyote atakayepita hapa, piskali yoyote atakayopita hapa, ukiuliza wewe ni timu gani, utaambiwa Yanga.
Kaa tu Mama Mwajuma.
Paskali gani namuita?
Mambo mzima.
Poa mzima.
Kweli Yanga nimekubali. Vipi uko poa?
Yanga kuna vifaa, nipo poa.
Nimeambiwa bwana Yanga kuna vifaa bwana, watu wakakuita hapa.
Sana Mabibo Classic. Kuna vifaa vya kufa mtu.
Ndio, tuanzie hapa kwanza kwako wewe. Lilifanyika kwanza tamasha lenu lile siku ambayo tunaambiwa nani Kapumbu alitia doa, alafu likafanyika la ndugu yenu.
Tumefanya kwa shangwe zote.
Nani alifunika?
Sisi tulifunika
Mlifunika katika engo ipi? Maana
kwenye sawa.
wao wamejitamba sana bwana kwamba sisi tumewafunika kila idara kwa maana tulivyofanya, tulivyotambulisha wachezaji.
Sisi tumefunika zaidi. Si kwanza tumejaa. Afu si hatujaogopa, tulivyotoka kule tumekuja hapa na shangwe kama yote. Tukafanya pati yetu, sherehe yetu ya birthday ya katibu wetu tukafanya kwa shangwe zote. Wao baada ya mchezo.
Baada ya mchezo vile vile na Kapumbu alivyotia doa.
Vile vile hamna kulala.
Kweli nyinyi mna roho ngumu.
Oh, sisi yani hapa kwetu Mabibo Classic, yani ukija hapa una enjoy sana.
Ndio. Nataka nijue Jumamosi umejipangaje? Maanake kuna mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby, mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Mchezo wa mwisho kule Kigoma mlifungwa katika fainali ya FA. Mnaendaje katika mchezo huu? Unaamini utatoka kwa wachezaji ambao umewasajili?
Yani kwa wachezaji waliosajiliwa tunatoka tena 3-0.
3-0.
3-0.
Lupaso kwa Mkapa.
Hiyo haipingwi hiyo kwa Mkapa pale. Mapema tupo.
Ndio.
3-0. Yaani tukishashinda huko tukija hapa mziki full shangwe. Kesho yake tunaangusha mbuzi full shangwe, yani hivyo.
Bwana Rasta, umemsikia mama hapa anachosema?
Nimemsikia.
Bwana 3-0 kweli mnawapiga mziki huu wa Simba?
Ni kweli. Unajua sisi Mabibo Classic watu wa mpira. Watu wa mpira hata mama unaona unajua unapoongea nao tunajua watu wa mpira.
Kweli watu.
Mbona vizuri. Sisi kwa ukweli tunasema ukweli. Sisi tulipotoka mwanzo tulikuwa tuna timu ubasi wa mbele. Basi taka hatuna. Sasa
Lakini mlikuwa hamjawahi kukubali. Mnasema basi tuna timu nini nini, lakini sasa hivi mmepata timu kweli ndio mnasema bwana tulikuwa hatuna.
sisi hujawahi kukutana na sisi, yani hujawahi kukutana na sisi Mabibo Classic ukatusikilize tunaongea nini.
Ndio.
Sisi huku watu wa mpira, sio watu wa kupiga makelele. Kama wenzetu kule na wala wanafuata mikumbo tu. Sisi tunasema sisi tuna timu. Tuna timu na hasa kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa sasa. Umeona? Sisi tunajua Simba sasa hivi hawana timu. Kama alivyosema ndugu yangu wale makolokolo. Kwa sababu timu ilikuwa watu wawili tu, Chama na Nixon. Sasa hivi hawana timu, si umeona juzi? Umeona pale timu wamejaza midoli tu pale kati. Hatuelewi ndio kitu wanasema wao wanafanya vitu vya ajabu. Hamna kitu cha ajabu pale. Lakini Jumamosi ndio utaona kama wao walijaza makolokolo pale kati.
Hatari. Naona hujavaa jezi ya kwa maana ya Yanga. Vipi? Hauna jezi mpya?
Jezi tunazo. Kama mimi ninayo, lakini jezi imefuliwa. Unajua wenzetu sisi na jezi zetu tofauti. Zao zikifuliwa jezi linachanika.
Ndio.
Umeona zile jezi na loni. Hizi jezi kweli, si unaona jezi?
Ndio.
Nimeshafua mara mbili mpaka sasa hivi jezi iko vizuri.
Wenyewe wanasema bwana watu mwisho wa siku mlivyofungwa na Rivers walikuwa wanashindwa kushangilia.
Hapana, yani sisi watu wa mpira, yani wanasema hivi watu wa mpira, sisi kama Liverpool. Basikia mwanzo mwisho tutashangilia. Sisi hatuangalii matokeo ndio tushangilie. Ndio maana hata tulivyofungwa hapa tulikuwa shangwe kama zote. Yaani kama ungekuja siku ile ungeona shangwe kama zote.
Ndio.
Yaani tufungwe tushinde, sisi ndio mpira, tunajua matokeo tunapokea.
Ndio.
Hatuna shida.
Cha mwisho sasa cha kumalizia, watu wa Mabibo Classic ambao wanawatizama hapa, lakini pamoja na mashabiki wa Young Africans wote, una nini cha kuambia lakini kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby siku ya tarehe 25 Jumamosi, una nini cha kuzungumza?
Mimi nakwambia watu wa Classic kwamba tusipoe kama tulivyoanza. Moto unawaka vile vile. Tuende uwanjani tujaze uwanja kama kawaida. Ushindi kwanza upo. Hakuna stress. Yaani tawi halina stress. Yaani tushinde tufungwe sisi tu hivi. Lakini kwa Simba hawezi kutufunga kwa sababu uwezo wao mdogo, tunaamini kabisa uwezo wao sio kutufunga sisi. Tunaamini kabisa. Tujae kwa wingi bila shaka.
Bana, shukrani. Hao ni watu wa Mabibo Classic, mashabiki wa Young Africans ambao walitualika leo kuweza kupiga stori mbili tatu. Nimekutana na hapa na bidada nini ambaye amejitamba, amesema Simba anakufa goli 3 bwana, na wameniahidi kwamba siku ya Jumapili nirudi hapa mapema tu, watakuwepo hapa na tuweze kupiga nao story, kuchambua mambo mbalimbali kuhusu dabi ambacho kinatokea. Mimi naomba tu jamani, nikija hapa mnionyeshe ushirikiano na wote muwepo kama mlivyokuwepo hivi.
Haina shida.
Bwana, labda tuongee kitu kimoja tu kifupi kidogo. Wewe umekuja kwa ajili ya Mabibo Classic, lakini nakwambia kitu kimoja cha siri tu ambacho umekuja hujakikuta. Unajua toka tumeanzisha Mabibo Classic I think kama mwezi wa 3 au wa 4 kama sitokosea. Lakini tumefanya kwa vibe kubwa hali ya kuwa tukatia hamasa kwa wenzetu. Watu wa Simba wenyewe wanajiita makolokolo sasa hivi, sio wanaitwa ila wanajiita makolokolo. Na ndio uhalisia ulivyo kwamba wao ni Makolokolo FC au Makolokolo United. Umeona pale wapo wanatamani, yani wao wangekuwa kama level yetu sisi. Ilishakuwa lakini hawawezi kufika. Ila sisi tunakwambia tu blaza, tunaomba siku ya Jumapili yani tufanye ile wanaita comeback. Emrudini, alafu muone yani Mabibo Classic wana nini, alafu Mabibo Classic wapoje.
Shukrani sana, mimi nitakuja. Bana Miki Dadi, nataka upinduke kwenye na tawi hapa kidogo tuweze kuwaonyesha watu ambao wanatutizama. Hili ni tawi la Yanga Mabibo Classic, ushindi ni jadi yetu kama nilivyokuambia, na ili eneo ambalo unaona ni limetolewa na mshabiki wa Young Africans ambaye ni bibi ambaye anaambiwa ni shabiki kindakindaki wa Young Africans ambaye tunataka tupige naye story na tuone ni kwa nini ambaye alihamasika kutoa tawi hili kwa mashabiki hao wa Yanga. Nimeambiwa nyumbani kwake ni hapo, ngoja tuende naye tukapige story.